Yaani unaposema kwamba wewe ni kiongozi, maana yake tunategemea picha tunayoiona kwako tuione kwa watu unaowaongoza. Yaani vile ulivyo tukuone ndani ya watu wengine, ndio maana ya uongozi. Kwa hiyo sio sifa ya kujiita sijui mimi ni askofu ni nani, rubbish. Una hiyo kicheo chako hakituhusu sisi. Tunachotaka kukiangalia, je, umezalisha nini ndani ya watu? Yesu Kristo alijiweka ndani ya kina Petro, alijiweka ndani ya kina Yohana. Ndio maana tunaona baada ya yeye kuondoka, ile kazi ambayo alikuwa ameianzisha ikaendelea zaidi na zaidi na zaidi hata kuliko yeye, na wakaandika vitabu hata kuliko yeye. Sasa wewe ni kiongozi yupi? Ni kiongozi mwenye cheo, title, au ni kiongozi unayezalisha viongozi?